Aya, asante sana Bwana Farouk Kibet. God is good and all the time. Asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Speaker wa National Assembly, waheshimiwa senators, viongozi, governors na wananchi, hamujambo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi ndio muweze kusikiza viongozi wengine. Na kwanza Mheshimiwa Deputy President, nasema pole kwa kuchelewa. Huyu tu Farouk badala ananiambia usiku, ameniamsha asubuhi saa 2 kuniambia tukuje maombi hapa Koleil. Kwa hivyo next time Mheshimiwa Farouk unaniambia mapema usiku. Yale ningependa kusema, Mheshimiwa Ichung'wah hapa ameongea, sisi si watu wa kuuliza, ambayo tumepitia HATUWEZI sahau. HATUWEZI sahau yale maovu tuliyofanyiwa na serikali ya rafiki yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Nadhani mimi nilikuwa wa kwanza kuona rais wetu wa sasa anachorewa. Na wakati nilianza hii vita, nilianza mapema 2017 na nikasema kuna mpango wa mheshimiwa rais wa sasa awekwe kando. Na yale niliyasema, tulikuwa pale PCEA Church Ridgeways, yalikuja kutendeka. Wakasema huyu Sonko si mwaminifu, huyu Sonko si mtu wa kufanya siri na yeye. But kuna siri si ya kunyamazia, kwa sababu ukiwa loyal mahali lazima uendelee na hiyo loyalty mpaka mwisho. Kama mtu alikusaidia kuwa rais 2013, wewe peke yako usingeweza. Akakusaidia tena kuwa rais 2017. Ilipofika 2022, time ya 2017 ilipoisha kukaribia 2022, yote mliona yale yaliyofanyika. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013, 2017, tukaitwa materrorists, tukaitwa wezi. Mliona Mheshimiwa Deputy President akaunti zake zikafu.